Bwana, wivu wa kimapenzi umeonekana kwamba ni moja kati ya sababu kubwa sana inayo rise up magomvi mengi sana baina ya watu kwa namna moja nyingine, kwa sababu hii kitu of course imekuwa ikionyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo kila mmoja huwaga anakuwa na true in love kwa mwenzie, lakini pindi ambapo upendo wake unakuwa unaingiliwa, basi ndipo ambapo tunatokea kwa neno la wivu wa kimapenzi, na mwisho wa siku basi jambo linakuwa lina happen, haswa ni ugomvi, vurugu, lakini pia na kuendelea kutishiana amani kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikiexist kwa kila mtu hapa duniani. Naweza nikasema ni kitu ambacho hakichagui kwamba huyu ni celebrity mkubwa au huyu sio superstar kwa namna moja nyingine. Lakini hii issue imeweza kuhappen pia kwa celebrity wakubwa sana ambao hawa wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye career zao kwa namna moja nyingine, kutoka hapa 255 lakini pia na pale 254, kwa sababu wote kwa pamoja bwana wameshaikuwa na uhusiano wa kimapenzi na msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri right now kwenye chat, nikimzungumzia Diamond Platnumz, ambaye huyu amezidi ku open the door kwa wasanii wengine, lakini pia anakwenda kuaminisha wasanii wengine kwamba right now inabidi tuendelee ku lock in katika upande wa international kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo inabidi tuendelee kulikonka soko la international ambalo of course kwa kipindi cha muda mrefu tuliweza ku delay. So mtu kama Tanasha Donna bwana ambaye anatokea 254 nchini Kenya, amekuwa na relationship na Diamond Platnumz kwa kipindi cha way back kidogo, lakini pia kuweza kupata mtoto ambaye huyu anaitwa Naseeb Junior na Diamond Platnumz, lakini mtu ambaye yuko naye right now Diamond Platnumz katika swala la kimahusiano basi ni Zuchu, ambaye huyu si right now mpaka kuendelea kuwa na Diamond Platnumz karibu, lakini still bado hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So kuna quarrels nyingi ambazo zinakuwa zina happen baina ya hawa watu wawili, kwa sababu wote wamekuwa ni watu ambao wanaendelea kuhitaji interest kubwa sana kuendelea kuwa na Diamond Platnumz. So lazima iweze ku rise up ugomvi mwingi. Nakumbuka kwamba mafahali wawili bwana hawezi kukaa katika zizi moja, na hii ni moja kati ya msemo ambao of course umeonekana kwamba ni reality sana katika jamii zetu za kawaida. So kitu kilicho happen bwana ni baada tu ya Tanasha Donna na Zuchu kuweza kukutana live bila chenga. Kumbuka kwamba hawa ni moja kati ya celebrity wakubwa sana na ambao wanafuatiliwa kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So chochote ambacho kinakuwa kina happen basi huwa kinapewa attention kubwa sana na watu kutaka kuendelea kujua vitu vingi sana kuweza kuwahusu wao kwa namna moja nyingine, na directly chochote ambacho of course wanakuwa wanakifanya huwa kinaenda viral kwa ukubwa sana. So hii issue imeweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo hawa watu wamekuwa ni serious sana kwenye swala hili la uhusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu wote kwa pamoja wamekuwa wakipigania kuhitaji kuweza kuendelea kuwa na Diamond Platnumz. Ukianza kwa Tanasha Donna bwana, kutokana na lifestyle ambayo amekuwa akiona mtoto wake akiishi ya kuweza kuwa alone sana na kuweza kuonana na mzazi wake au babake ni mpaka likizo. So hii kitu imekuwa ikimuuma sana, so akawish kuweza kurudiana na Diamond Platnumz ili kuweza tu kumprotect mtoto wake kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumpa mapenzi ya baba na mama kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa upande wa Zuchu bwana amekuwa akiprotect kwa sababu yuko na goals zake mbili, akihitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, goal ya kwanza, lakini pia goal ya pili kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz. So amekuwa akiwekeza nguvu kubwa na energy kubwa sana kuendelea kumshawishi Diamond Platnumz, lakini pia kuendelea kumtengenezea mazingira ya kuto kuweza kubadilika kwa namna moja nyingine, kwamba msichana yoyote ambaye anaonekana kwamba anaanza kujisogeza kwa Diamond Platnumz, basi yeye anashughulika naye, naweza nikasema perpendicular, ili kuhakikisha kwamba hawezi kuharibu ile vision ambayo alikuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course hii kitu bwana imekuwa na moja kati ya pressure kubwa sana na kuendelea kufanya pia industry iweze kuonekana kwamba kweli ipo katika hot place, kwa sababu wameweza kurushiana maneno ambayo ni mazito sana hadharani, lakini pia bila kuishia hapo wameweza kuendelea kuvuliana siri nyingi. Kumbuka hawa ni watu ambao wanafahamiana kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia wamekuwa wakipeana siri nyingi sana ambazo wamekuwa wakishare. So kumbuka ukiingia katika vita kama hii, basi kila mmoja anakuwa Kwamba anahitaji kuweza kutoa lile dukuduku lake ambalo lipo moyoni, ambalo of course mwenzie alikuwa ameweza kulifanya kwa kipindi cha muda mrefu. So faida kubwa ambayo anaweza kuipata ni watu wale wa nje ambao tunawaita ma enemies, ambao hawa wamekuwa ni moja kati ya watu ambao hawapendi gradual change za hawa watu wawili. So obvious kwa wakati kama huu wanakuwa wanaweza kuenjoy sana kuweza kujua zile weakness ambazo wako nazo kwa namna moja nyingine, na wakishajua point of weakness ndizo ambazo wanakuwa wanazitumia kuweza kuwa attack kwa namna moja nyingine, ili kuhakikisha basi hawawezi kufikia zile destiny zao ambazo kwa wanazihitaji. Unaona kama Tanasha Donna ni msanii lakini pia ni business woman, lakini pia ni ambassador. So kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anahitaji kuweza kuvikamilisha ambavyo of course vinakuwa vinahitaji watu. So ili uweze kujikuta vinakamilika, huenda ma enemies au haters huwa wanaweza kuingilia michongo kama hii katikati na wakajikuta kwamba wanashindwa kuweza kukamilisha baadhi ya business ambazo of course huenda zingewafit na wangepiga michuzi au maokoto ambayo ni mengi sana kwa namna moja nyingine. Lakini kwa upande wa Zuchu pia, kwa sababu ni artist lakini pia ni moja kati ya celebrity ambao anafanya vizuri sana katika engo ya music, basi yuko na ma haters pia wengi sana. So kwa kitu ambacho anakuwa anakifanya, aidha akitoa ngoma, huenda ikawa inashindwa kuendelea ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na power nao wanashindwa kutoa ile support kwa Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba wako na self hate ambayo wako nayo. So hii huenda wakachukulia pia kama ni opportunity na wao kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuminya Zuchu kwenye engo fulani ili ashindwe kuweza kufikia zile destiny zake ambazo kwa anazihitaji katika engo ya music kwa namna moja nyingine, kwa sababu wanaamini kwamba kama wakimpa 100 support basi huenda akaweza kufika mbali sana kama level ambazo yuko Diamond Platnumz right now, kwa sababu pia aliweza kupata support kutoka kwa watu wengi wengi sana, lakini pia aliweza kuongeza creativity na kuweza kujiamini kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza ku happen baada ya hawa wawili kuendelea kurushiana maneno mengi sana haswa katika mitandao ya kijamii, na hii inaendelea kufanya pia kuweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wivu wa kimapenzi unazidi kuwaathiri kwa kiasi kikubwa sana, na ni moja ya kitu ambacho of course kimeweza kumchukiza sana Diamond Platnumz, kwa sababu huwa hapendi kuweza kuona watu kama hawa wakiweza kuingia katika quarrels, kwa sababu ni watu ambao wanamhusisha yeye directly kwenye maamuzi yao ambayo anakuwa anayafanya kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.